Life is a journey.
Yeba ye. Ni difre sapa. Kila raia inadai kuvuta rada nini inaendelea kwa kila yard. Si mwok sasa tukupeleke na Riang kila wiki. This is Life is a Jani. Na niko na morio wangu wa sapa wa kuwa mucho.
Haki ya mama. Ye.
Wewe ndio sisi hao, ndio sisi hao. Another round.
Bana siku mbichi jo. We, ni bulanda bujaste.
Bwana, we. Mimi nakwambiaje? Just have each and every reason to be happy.
Nasemaje?
Nasemaje?
Jamaa uko Kanairo na unajua nasikianga ni mboka.
Anakwanga mtizedi.
Sijui lakini ni mboka. Lakini unaweza kaa ufikirie mboka kama hiyo.
Hiyo ni kuogopa tu kulima hiyo.
Nasemaje? Ya wala hiyo ni kuogopa kupeleka kwenda Busia kupeleka nguvu huko.
Hiyo ni kuogopa tu kuenda kunini? Kutoa simiti kwa trailer.
Juu wala nasemaje?
Na anakulianga wewe jua, anakulianga hiyo kitu vibaya sana.
Kweli si kila mtu alishaenda akatoa hiyo nini.
Alafu anapiga ile mbenja yake ya alafu anaongeza manini mingi mingi, ma PR tu mingi na kitu inamtoka dimanga.
Wewe kuisol. Sasa unajua kuisol?
Kazi.
Na hiyo kichwa yote inafaa kuwa debe na una whistle.
Kuna kuwhistle, kuwhistle ni kufanya nini? Si ni hivi?
Na hiyo ingine ni
Ingine ni
Blowing.
tebublo.
Sio jinga, kublow ni kupuliza, ni kama unapuliza jiko.
Kuna jamaa nishaisikia akiambiwa. Unakumbuka ile experiment fulani ya pale primary ilikuwa sijui ni kuhusu nini? Ati chupa ikiwa na maji nusu ukipuliza inatoa sauti fulani, ikiwa empty inatoa sauti fulani, maji ikijaa sijui haitoi.
Inatoa oh,
Sasa jamaa alikuwa ameambiwa, alikuwa amekuja amechora saba mbele ya mjamaa. Kaambiwa toa mkundu hapa, hii mkundu yako ina sound sasa hiyo kupuliza chupa ikipigwa na upepo. Nani washangaa jamaa amemedi nini wale ndo amwambie hivyo walai.
Kuna watu wanyama tu.
Lazima ufikirie sana tuambie mtu hivyo walai.
Mimi nawaambia, the reason nimeanza nikiwaambia,
Nasemaje?
nasemaje? Nasemaje?
Nasemaje?
Just find each and every reason ya wewe kukua happy. Usikuwe sad. Nimeona event ingine hapo PLO Lumumba ameenda. Bwana, watu wamedance, wamedance, wamedance.
Unajua kuna kitu fiti kama kuwa happy bana. Kukua happy walai ni
PLO Lumumba, everyone is happy around that place. They're enjoying. Governor na katika sijui ni wa kaunti gani. Lakini manze alikuwa ni kaunti gani kama umeona Sami?
Wanyeri. Wanyeri.
Wanyeri, I think so. Ni Wanyeri. Manze PLO ako hapo amejikaza hivi amekauka. Ka affordable housing. Amekauka hivi mjamaa.
Unajua PLO anakuwaga nini wa karate, sijui karate ama ni kung fu.
nini?
Ah, ni expert.
Anajua hizo vitu.
Anaweza kuvaa.
Karate ni sawa lakini kung fu. Unajua kung fu ni nini?
Ni nini?
Wajua ameivia.
Kung fu ama karate?
Ameivia zote.
Hadi kung fu.
Ameivia.
Kung fu unajua ni kitu watu wana act mpaka movie.
Si ameivia zote?
Kung fu
Ameivia kila kitu.
na taekwondo.
Hapana, sijui kama ameivia.
Kung fu.
Hatujaipigana na yeye.
Zile stories za Shaolin unaonanga ni zinakuanga stories za kweli?
Shaolin Temple.
Mashaolin.
Wewe unajua Shaolin gani?
Mashaolin.
Shaolin Temple.
Hizo majamaa huko alitangwa aje?
Ni monk kama ni nani?
Hizo stories za mamonk. Zinakuanga za ukweli?
Ai.
Mimi naona ngani. Okay.
Usikii nasikiaga ni ukweli?
Si movie, haiko Action Night peke yake.
Zi.
Na venye Action Night pale wewe
Usikii hata ukitaka unaweza enda Shaolin huko kwa mamonk na nakwambia different ukitoka hapo unakuwa waya umeme.
Ya kuzaa. Unakuwa ya kuzaa.
Unakuwa wallahi na pale jamaa ukiona tizi wale majamaa wanapiga.
Haikuanga kwa movie peke yake, kumbe ni kuna zile press ups za kakidole ka
Yaani
Kidole moja.
na umewekelea, sikia ni kidole
inakuanga jaba hiyo.
Na umekeleja sindano.
moja hivi, ni kidole moja hivi na hivi, hivi mbili na iko juu ya msumari.
Ndio kwa juu ya misumari.
Hebu niambie, hizo vidole mbili ziko juu ya msumari.
Ama unaona jamaa
Na hapa kwa njongo umewekewa kisu.
wewe jua ama anapiga ka press up hivi, alafu ile kuinuka kuna ndoo ya waba iko hapa sawa, anainuka anaguzako kwa waba alafu anarudi tena chini.
Imemulika njonga. Yeah.
Hiyo ni jaba.
Na akirudi anarudi kwa zile msumari.
Na karudi.
Na usisahau kwa njonga kuna kisu.
Ushaziona Sami?
Na usisahau kwa njonga kwa kisu.
Ushaona hizo vida?
Kwa njonga kuna kisu.
Kuna na pale kwa juanga kitu iko hivi mzee.
Alafu kwa miguu ametoa viatu ni vidole za nini alafu ameweka katikati ya jembe.
Wewe jua.
Jembe iko katikati ya vidole.
Kuna ingine niliona tu jamaa tu sijui ni UG ama ni wapi.
Jiji na wala kwa penda kutuenjoy sana.
Jamaa tumeweka chupa hapa, lakini tuko na mchezo pia, wako na mchezo mingi sana. Unaona chupa ya soda umeisimamisha, alafu umechukua sahani mbili za kaule za nini?
Za wageni.
Za wageni.
Inaitwa China.
Kama ungam kama hujui French ni DM hiyo ndakwambia.
Eh, hiyo nayo ni Kifaransa.
Hiyo DM hiyo ni Kifaransa hiyo. Kama ungam Kifaransa DM. So, unaona ile chupa, wamechukua hizo sahani mbwegze, wakaeka hivi. Alafu wanakupigia pale press up kama mbao hivi na pale chini kuna visu. Hiyo ni mchezo gani? Hiyo si ni kucheza na maisha yako hiyo.
Ah, ni kucheza tu na njwanga.
Hiyo ni kucheza na like
Ni kucheza na libido.
low libido, low libido.
Hiyo libido.
Unakumbuka hiyo ngoma?
Lakini naikumbuka, lakini yenyewe tulikuwa hapo kwa Shaolin. Hiyo kitu manze, ukienda hapo hiyo kitu ni kama like itakubuild design nyingine hivi mpaka tabia.
Na itakusaidiaje kwa maisha?
Sinasikia kuna kitu naisikia inaitangwa ikigai.
Hakuna, utakuwa tu mkali.
Sijui ni ikigai ama ni nini.
Utakuwa tu mkali.
Sijui ikigai ni hizo teachings ama ni nini za wama monks.
Nishaiona hiyo documentary by the way.
Sikuna kitu kama nimesema.
Tafuta venye Samii utaona hiyo documentary.
Ina sound jina ya Kijapanese.
Eh, Kijapanese hivi tu.
Lakini Samii ingekuwa ni mimi nimetaja ungesema hiyo ni uongo. Ungesema nimeguess.
Si mimi najua Kijapanese, so najua vitu unasema.
Huyu jamaa alikaa Duolingo siku mbili akachoka. Ama inaitangwa aje? Ati alafu sasa alinionyesha ati anajifunza sijui ni Kispanyola. Hata hakuwa anataka kuita Kispain.
Kispanyola.
Alikuwa anaita Kispanyol. Alafu akaanza
Hebu ongea word moja ya Kispanyol unajua?
Ah, mimi naongea Kijerumani si Kispanyol.
Hebu ongea Kijerumani.
kuniambia ati inaitwa Peugeot, si Peugeot.
Eh, hadi mimi najuanga hivyo. Mimi najuanga ni Peugeot.
Ndio nakwambia we soma.
Eh, Peugeot. Haikuangi Peugeot.
Soma.
Tame.
Bwana, you have to learn these things, bwana. You
Peugeot.
Pale hivyo kwa best
Hebu
must teach yourself.
Road.
tuambie kitu moja ya Kijerumani.
You must Sam, inafaa tuambie mtu, you must teach yourself how to pronounce these things correctly.
Amen.
Peugeot.
Peugeot.
Eh, Peugeot mambo ya Peugeot.
Mimi najua Peugeot challenge.
Eh, Peugeot. Eh, jali. Kuna mwenye we got it. That guy will remain goated. But kuna advert ameanza kuangukia za upuzi na ifai.
Advert ni advert.
Ganji ndio inabonga.
Eh.
Hapana bwana, kuna ingine tuangalie tu, tuangalie tu, tuangalie tu.
Si wakuje hapa tuwapee advert. Wakiweza tu approach alafu watupee do.
Ai.
Ai, utapata different hapo anauza njwanga. Literally sikuuza ile.
Lakini bwana, kuna zingine hapana.
Alafu wanakuambia wataka product placement, wataka uzipange hapo hivyo.
Utapata different amezikumba hivi.
Acheni hizo.
Ai, na inalipa rent. Ai, mimi nimejipanguza hivi.
Lakini mimi nachangamka. Kaina, lakini anything for wewe jua, anything for the bag, anything for the bag bwana.
Mimi nimejipanguza hivi walete ndazishika hivi.
The bag, bag, bag ndio muhimu.
Na wai ganji ndio inabonga.
Bag, ganji ndio ya maana sahi. Manze, if you are doing anything, do anything kuwe kutengeneza do.
Mi lakini sikuwe tu back to back deals.
Back to back deals na ku nini pale Kilimani kula denki jo.
Forex kama denki ni yako ni sawa, lakini forex why forex?
Si forex challenge bana, hiyo avoid, hiyo ogopa.
Ah, usifanye forex. Ah, usifanye forex wala wala hiyo nao ni bulanda mujasti.
Na mbona hizi vitu zinaangukianga tu watu wa ushago, lakini acha tusiingililie sana.
Lakini umenotice hao watu mshadha wanakujanga wanashika ama ni venye watu wajanja tuseme wanakuanga wamemaintain ama
Mimi nakwambia hata ingia hii YouTube. Unaona tu hii YouTube yetu tu, hii YouTube yenye tunasukuma hii design. Ingia YouTube uangalie au my YouTubers. Unaona sijui hi welcome to blah blah blah, this is my YouTube channel blah blah blah. Angalia watu wanakuanga makasee. Lakini pale pande ya sijui nini kichele wako on, wako yani wako tu poa.
Unajua sasa shida ya watu wa mjini ni kujiona wajanja sana kina Samii.
Hey, hiyo ndio inakuanga sasa noma.
Ah, Samii hapana. Samii hata hajioni mjanja. Sasa shida ya watu wa mjini ni kujiona wajanja sana, wanaona vitu zingine ni za mamwere. Na hao mamwere ndo wanashika ha?
Eh, hao momore ndio wanashika rada.
Mwisho wa asi rada ganji msee, rada hawataishika lakini ganji.
Hapana,
Lakini unajua mwisho wa siku ni umebonya ama hujabonya.
ni umebonya. Umuhimu ni umebonya.
Na umelala wapi?
Eh, ni umelala wapi bwana? Hiyo ndio kitu ya maana.
Ati mabatini lakini usingizi Ulaya. Wacha uongo.
Eh, usingizi ule wewe.
Huwezi linganisha na niko kwa 6x6 na ndenga.
Eh, upepo runda. Upepo runda.
Na uko hapo kwa mahali unasikia mpaka baridi.
Haiwezekani.
Mtu akinyora, jirani akijinyorea usiku utasikia wale amenyora ndio imegonga floor.
Na hizo keja si kama ni mabati unaweza toboa huko unachungulia mtu.
Na siku kuna jamaa mnajua anafanyaga hivyo.
Hai.
Lakini pale pande ya baridi.
Sasa noma yake. Sasa unajua yeye Kenya yeye mara ya kwanza alikuwa ametoboanga aonange news. Kidogo kidogo ikaacha kuwa news ikakuaga anatoboa ngwati na hajaoa na ako 40 years.
Eh, 40. 40 unafaa kuwa umemarika na uko na watoto wengi sana.
Ah ah.
Ai, yeye atambui hiyo. Yeye alisema yeye akili yake iko hapo.
40 ni kijana mdogo. Mimi siwezi kuwa 40 na nimeoa.
Unaona hiyo kitu nataka kuambia, wewe unaongelea mambo ya unajua miaka 40 unafaa watoto wako wanafaa kuwa ni yekeaje 40 years, miaka 40 unafaa kuwa na watoto wako mbali sana.
Kama how old?
Hata mimi nilikuwa najiambia nikiwa 25 nafaa kuwa na dona, ndo mimi huyo niko 27.
Kama how old?
Mkundu wako. Kama how old hivi? Mdogo ukiwa 40 mtoto wako anafaa kuwa kama kwa how old?
Anafaa siwezi kudanganya, lakini ni estimate tu, acha ni estimate ama ni approximate miaka kama 40 mtu wako ako ni ka teenager bado.
Approximate.
So ni kutoka 13 hadi 17.
Teenager ni kumaanisha sasa unafaa kuwa na mtoto. Ah, sasa ni kumaanisha anafaa kuwa na mtoto.
Eh, kutoka 13 hadi 17 hiyo ni kama umezalisha.
Oh, hiyo ni kumaanisha kwanza unafaa kuwa na mtoto saa hii.
Eh.
Saa hii at the moment as we speak.
Eh, at the moment inafaa kuwa na mtoi.
Ai.
Eh.
Ni bula? Hata umeona haya tu.
Ni bulanda, lakini unajua kuzalisha mapema ni poa.
Na mbona hujafanya hivyo?
Eh, siwezi wewe.
Kwa madem peke yake.
Hautaki vitu poa poa.
Ruto anatuambia pale tuoe manze kichele tunatoa wapi ya kuoa?
Bana, badala hata tuchunie tuchunie bwana.
Eh, anafaa tuchunie kidogo pia sisi tunakula kaa yeye bwana.
Ndio upate yenyewe hata nikimarika mazee
Wewe unajua anatuambia si vijana apart from club hopping and everything tunafaa kuwa tumeoa by age ya 25 bwana. Na mtoi wake ako 30, sijui ako 30 ama ako 30 ngapi
na ana mtu.
na hana mtu. Na ule mtu alikuwa amekuja kumwombea apate mtu, niligoogle story yake, nikapata pia yeye alidivorce na mtu wake.
Na sasa namsaidia aje?
Ni kuongea tu anaongea mingi, lakini pia si atuchuni yetu ndio aone tukimaki.
Usikia hapo maombi haisaidii. Ama nyinyi mnaona aje?
Ah, kwa kuwa ni manifesto na
Wewe umeona
Ai, mimi unajibonga. Ngeli.
yeah.
ngeli na pesa.
Walai.
Kuna
Maombi kama put effort juu sasa unataka kuniambia mimi sitafuti dem, ati nitapata dem.
hawezi omba peke yake, hadi jaja amekwambia hivyo. Jaja amekwambia huwezi omba peke yake, lazima uombe na upige pia take action bwana.
Naweza. Ati nangoja ati dem akuja nikatie. Nangoja dem akuja nikatie, nitampata.
Lakini si alipea Adam bibi.
Unafanya nini?
Na sio ni Adam, wewe ni Adam, sio ni Sami.
Alipea Adam bibi. Huyo bibi ndio apatikane alifanya nini? Adam aliave kulala, alizima, akatoa nini?
Alizima.
Si unaona aliweka effort.
Mbavu yake. Sawa, aliweka effort.
Lakini effort ilikuwa ya nani? Yeye alilala tu.
Wewe unacheza na kulala.
Effort ni ya Jaja.
Wewe unajua kuna watu walali.
Unacheza kulala tena utolewe riba.
Ah, mimi nimeachia Jaja hiyo effort. Mimi sitafuti.
Ah,
Lakini nyinyi mnajua kwa nini Yesu hakuwa na bibi nyinyi? Ha.
by the way, mbona kwa hiyo story yote Yesu hakuwa na bibi na alikuwa anasema for companion for nini? Kwani Yesu hakuwa na companion?
For everything eh.
Yeye alikuwa amepiga mboka.
Na si hata Adam alikuwa mboka. Si walikuwa mboka, walikuwa na mboka zioni tufanya ni kufanya nini hapo Eden?
Eh.
Garden of Eden.
Wadinyane and fill the world, waname animals, wafanye nini, kila kitu.
Unaona, si walikuwa mboka hata wao.
Walikuwa wamepewa, unaona hiyo freedom yote walikuwa wamepewa wewe pale.
Eh, lakini hiyo story.
Lakini hapo kwa kukula matunda bwana, wakakula matunda. Yani walikula apple na maisha ni ngumu hivi, na wangekula pilipili wewe mjamaa.
Lakini ni vizuri, ni vizuri. Ama ndau.
Walikula apple na maisha ni ngumu hivi. Na kama wangekula pilipili wewe.
Lakini ni vizuri at least sisi tuliget tu ku believe hiyo part ya Adam and Eve walikuwa sijui nyoka, apple, Samson akakatwa sijui nywele Delilah. Like uto tu story saa zinakaa funny funny, lakini ni heri hapo ndio religion imetufikisha.
Auonagi hizo story tu zinakaa tu funny funny, zinakaa tu
Unacheza manzi ati wewe ni pilot ama wewe ni engineer. Alafu kanisa inaenda inakwambia mazee juu ya God kuja utuzie maswiti hapa kwa kanisa ama kuasha, uache kuwa pilot, uache kuwa engineer, uache kuwa daktari. Sisi ilikuwa ni stories za Mackenzie, si walikuwa wanaambiwa skule in the name of ati ni jaja nini.
Bwana think
nikose kulala nikisoma alafu nikuje kuuzia switi.
Ni kitu unaona, unajua kuna religion imewafikisha hapo.
Si watu wa war.
Waga mbaya.
Si wa war nimeona ameenda Italy. Inaitwa alikuwa na any problem.
Kudu.
So akaenda for a knee surgery.
Si angejiombea.
Hajajiombea?
Sasa ndio nataka kukuleta kwa hiyo point. Pastor akigonjeka anaenda Italy ama India.
Wewe ukiwa kilema hata mguu hauna, mguu
Ukiwa kilema napokea natuma uwepo gani
Unapokea uponyaji.
inamea, bado mguu inamea na uko 47 years
bro? Uwepo gani? Na anataka kurudi bado aombe wale watu wako handicapped, wenye wako na ukedi wapone.
wako na ukimwi.
Na ameenda Italy. Eh? Wewe
Na anaponya ukimwi. Acha mchezo.
pastor anakufunika na damu ya Yesu na yeye anachukua anabaigano. Acha mchezo. Acha ujinga. Wewe pastor anakufunika na damu ya Yesu alafu pastor anaendea RPG. Eh?
Badala yake ajifunike na yeye kwanza, yeye ndio manzee, ni kama pale venye pale upo chuo unapata ati mimi ni GL na wasabia nyama, badala mimi nijishughulikie wa kwanza ndio mimi niwapange, ati nawapanga alafu mimi ndabaki nikijipanga baadaye.
Badala ya ajifunike. Eh. Mimi na tunawashughulikia. It doesn't go like that, my friend.
Wala hiyo ni mchezo wewe, kawage dhaka.
It doesn't work like that. Eh? Watu wanafaa waamke. Uor ameumia kidogo ama ameguzwa kidogo ama anasikia ako uneasy ama ako uneasy alafu anaenda majuu kutibiwa. Wewe ukigonjeka, jueni fala unakimbia kwa kanisa yake, unaingia mbosho Na hakuna bado kitu unasaidika.
Lakini Mbona pia hiyo mbogi yake hakuna mtu nishaona? Like mi nimeona watu wengi sana hapa. Si hapa wanakuwaga wengi sana Samii. Nimeona wengi lakini sijaona mmoja ako na nywele hata inataka kukaribia hii yako. Hii nywele yako kwanza ni kubwa sana.
Akawa amepiga
Naangalia
Ona
suti
naangalia angalia angalia nani wao.
hadi ndevu.
Wanaita zimefika mpaka huku.
hapa kwa nini kwa Xive?
Na hakuna mwenye anataka, mbona wataki kuweka wafuatane na mtu wao, na mtu wao leader wao ndio huyu.
Nabii,
Never outshine.
Lakini
Rule number 1, 48 laws of power.
never outshine the master.
hawataimpata.
48 laws of power. Never outshine your master. Hii ndio kitu Mosiri ilimfukuza hapa kana.
Lakini mbona wanywe sana hivyo? Lakini huyo jamaa,
Lakini unaona kama demo wenye wanakuwa umejifunika wewe kutoka hapa mpaka pale chini.
wewe jua lazima nitauma mmoja.
Wewe jua
Hadi mimi inakuwa hiyo inakuwa kwa bucket list. Bucket list yangu bado haijaja.
Ipo siku nitakuja niume huyo.
mi najua mmoja mwenye nilele.
Ala,
Namjua vizuri sana.
walai.
Eh?
Na siache na mambo ya kanisa tu.
Eh, siachane na mambo ya kanisa. Mungu hawezi entertain hiyo stupidity.
Lakini nikuulize, before jamaa wa mandevu, before yeye kuna mwenye alikuwa ndo akamwachia ama huyu jamaa ndio the first of this?
Huyu jamani kama ndio the first of this.
Na si huyu jamaa unajua ni Bazenga?
Yeye ndo goat kwa hiyo kanisa.
Mbaya. Ushiona convoy yake wewe?
Unajua yeye ni chemical engineer.
Convoy ndio inaongoza ni defender.
Alikuwaga nini? Alikuwaga chemist, wale sama engineer.
Walai.
Akaachana nayo ndo akaingilia kanisa sasa.
Na unajua huyu jamaa ako ganji.
Mbaya.
Vibaya sana.
Lakini huyu jamaa basi lazima ni msmart sana.
Mbaya.
Mbaya. Si mimi
Huyu jamaa lazima ni msmart. Juu ai, unacheza hiyo mbogi, unajua karibu kila mtaa iko na kanisa.
nimeona hadi wewe anakuanga amewavuta vibaya sana.
Na hadi akawatolea mpaka pamba.
Anakuanga amewavuta.
Hiyo ni kama religion mzima ya Waria ama Muhindi.
Ya muhindi hivyo.
Venye Muhindi wanapandisia ile pamba yao, venye Waria wanapandisia pamba yao. Yaani akakuja na mpaka pamba yake, na hiyo ni Christianity.
Umenikumbusha kitu.
Mamake.
Alafu unasikia hiyo pamba ni yeye huuza.
Kidogo kwa watu wote wataenda mbinguni. Hai muhindi hawezi enda mbinguni.
Kwa nini?
Patel, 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 Sport Pesa kitu unafanyia watu pale. Patel, Patel hapana enda mbinguni. Watu wanaenda mbinguni lakini msijaribu kuhesabu Wahindi kwa hiyo kwenda mbinguni bwana.
Lakini wale Wahindi huwa sana.
Wahindi wana umazee, mimi nimekelea jiji pale mzuri nini.
Ilete lakini mwisho wa siku nimekushoaje? Ganji ndo inabonga.
Ganji, ganji.
Mwisho wa siku
Turudi kwa story yako. Patel na waendi mbinguni.
ilikuwa ya Sami, Sami ndio alikuwa anakuambia, sijui alikuwa anakuambia nini.
Unajua yeye ndo huuzia hawa wake hiyo pamba.
Sema walai.
Pamba ni ako na mali
Ni za unanunua kanisa.
Na inauzwa base moja Kenya.
anashona.
Eh, yeye ndo supplier. So
What the
Juu
imagine pamba ngapi
fuck?
by the hizo enyewe tu ni yeye ndio anaweza kuwa tu na hizo nguo yeye
hizo.
Na sadaka.
peke yake.
Asi yote tu ni yake pia.
Na lakini kuna tu pasta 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 kila mtaa.
Eh, hawa wanakula peanut.
Sasa si hizo mabranch hizo utapata ni kapa
Na si aweke hata Blue Band, mbona anawapea peanut tu bwana?
unaona kapa pasta huu Pastor Gwangia na kuanga hapa, alikuwa nani, aliharibu tu venye alianza kusema sijui alirape watu Pastor Ng'ang'a huyu bwana hapo na alinikasirisha.
Ah, hiyo ni story yake ya kitambo.
Eh, hapo.
Hapo na lakini alikuwa proud of it.
Lakini hapo anasema ni kama venye alikuwa na sound hakuwa remorseful. Unajua remorseful ni nini?
Hakuwa remorseful. Alikuwa proud of it, alikuwa proud kuifanya.
Unajua remorse ni nini?
Najaribu kusema nini?
Siwezi kuambia hiyo kizungu, hiyo kizungu ni mzito sana.
Nauliza tu kama unajua.
Hiyo kizungu ni mzito sana.
Itaangusha kichwa.
Itaangusha hedi hiyo.
Itatega.
Sasa unaona venye Pastor Ng'ang'a kona main church yake hiyo Neno Evangelism iko hapa Haile Selassie.
Eh.
Sasa utapata hiyo ndio main church, si ndio? Sasa ndio ilizaa utu twingine labda, si ndio?
Ako na zingine kwani?
Si labda utasikia kuna church Kayole, utasikia kuna church Mathare, utasikia kuna church labda Ruai, utasikia kuna church Ruiru.
Si hiyo pekee? Ni kweli Sami? Sasa ile acha nikwambie, tuambiane.
Hebu niambie hizo do zote zimekuwa zinakusanywa, analetewa yeye.
Tebu, lakini tuambiane ukweli. Kweli ule ni disciple kweli. Si kwa ubaya lakini kweli kweli ule ni mtu manzee yani anaenda kuspell.
That is not a ametumwa, ile kusema wanasemanga wametumwa.
Ah,
Ah, huyu amejituma.
Au amejituma. Ni mbaya.
ni bulanda, ni bulanda.
Ni mbaya. Huyo amejituma. Ile yenye nabii anasimamanga anasema mazee nimetumwa. Au anakuanga amejituma. Hiyo inakuanga utapeli mkubwa sana kwa hii dunia.
Wala yenye
Hiyo inakuanga utapeli ingine tari mbaya sana.
juu hakuna venye unaweza niambia uko na hizo kanisa zote. Mi na feel uko busy tu.
Wewe ukomboka.
Nile wewe nao busy yako uko shughuli siku moja kwa wiki. Na unakula soft, hiyo ni kula soft sana.
Vizuri sana. Hiyo ni kukula soft kama sitaki kumtaja lakini we.
Hiyo nayo ni kula soft sana.
Lakini yenyewe Biblia inakuwa imesema siku za mwisho manabii watakuja wengi na wa uongo na walai ni ukweli.
Na kwani hizi siku za mwisho zilianza lini basi?
Eh, kutoka kitambo.
2020.
Kutoka lakini
Hazitawahi hapo.
kutoka nianze kusikia tunapanda mbegu na mbegu ni ya 310.
Wewe.
Hiyo lakini ilikuwa deadly. Na unajua time mtandao iko imeshika.
Na bado unasema Yesu atakuja.
Angekuja na hiyo form saa hii.
Lakini Mkenya, wewe jua Kanairo kuna mabig fish.
Na unajua bado wanasema Yesu atakuja kama mwizi. Sasa shida ni manze, uwezi wa tenje wamekuwa wengi. Mnaweza kuwa mnachoma Yesu manze.
Unamvaa.
Na ule mwenye alikuja kwa Samii. Labda Samii aliacha Yesu akakimbia.
Pigeni hiyo consideration. Yesu alisema atakuja kama mwizi bwana. Msikuwa mnachoma tu kila mtu mnapata.
Ay, lakini mwizi we.
Mnaweza kuwa mnachoma Yesu manze.
Mtu akiibiwa.
Recently wamekuwa wakichomwa.
Ati?
Recently.
Wamekuwa wewe umeona juzi CBD wewe.
Lakini unajua watu wamejaa bana. Niliona kuna wenye walichapwa ni Mandenga ama na story ilikuwa ati walikuwa ati msee alikuwa anajua atamround.
Hapo ati mzee sijui alikuwa ametoka bank.
Anataka kuchukua ganji, ati hata akitoka hakuwa na hiyo ganji na wakamround tu bado.
Au ni mtu alikuwa anajua Kenya anafanya. Huyu ni mtu alikuwa anajua Kenya anafanya. Alijua hii kitu yote na nasikia tu alikuwa ameenda sijui kutoa kapaso tatu.
Acha mchezo. Mnapangia msee paso tatu.
Kapaso tatu. Mavijana wawili wa sijui, sina clear information.
Si angefika mita. Na alijulia wapi? Ni mtu alimseti ama kuliendaje?
Hii ni lazima. Inaanza tu pale kwa banki iko pale ndani. Kwani wewe utajuaje nimetoka?
Ah, kulingana na hiyo story ni mtu aliwatuma, walijua story from somewhere, si hapo kwa bank. Alafu sasa
Lakini watu wa kwanza kupeana inakuanga tu pale kwa banki. Kwa mahali tu kichele yako inalala.
lakini kwa hiyo story haikuwaga hivyo. Si ni story ya juzi wenye walichapwa ni kama mbobe wawili, sijui ni mmoja aliepa au ni mmoja alichapwa.
Wawili actually waliepa. Kuna mwenye aliepa na bruises na mwingine aliepa tu hivyo. Sasa kuna mwenye aliepa na do.
Ai, kuchukua ganji usikii.
Hawakuchukua do aje?
Huyu jamaa akitoka mara ya kwa hiyo time sasa walipatikana akitoka hata hakuwa amechukua hiyo ganji. Niliona hiyo story ama niliona vitu zangu. Akitoka mara ya kwanza hata sidhani alitoka na ganji. Lakini bado waka engage wale majamaa kulingana na plan.
Yenyewe siku za mwizi ni 40. Yako ikishafika imefika.
Alafu pate huyo alikuwa amekuja jana.
Bwana.
Wahenga wanashangaa watu wenyewe. We.
Unajua unaendanga
Day one.
Uliona hiyo story Sami by the way?
unapata mtu
Mimi naona tu watu wameangushwa wawili.
La ni Kanairo CBD mchana.
na watu sijui kama wali exchange fires ama wako exchange.
Ni kama pia wenye walikuwa wanawategea walikuwa hatari.
Ilikuwa na ina happening aje hizi vitu? Mambanga ndio hupeana hizi vitu ama msee unatoa wapi kidi?
Huyu msee nasikia alienda.
Raia unatoa wapi kidi?
Wewe jua hizo ni vitu watu wanawai. Si ati necessary hata zimetoka kwa serikali. Nadhani tu kuna venye wao wanaziwahi kiwao. Unapata si ati ametoka kwa mbanga ama imetoka kwa serikali.
Mtu tu yeye anajua venye amejipanga.
Lakini hapo nayo. Juu si uangalie hata huko kwa maboda hizo vitu unapata hizo macountries ziko, unapata msee tu ako ganja ama anajua mtu anajua mtu.
Place ka Somalia hakuna nini, hakuna sheria. Hata zikiingilia huko zinaweza fika huko haraka sana.
Si unaona hizi content za wewe nazo zinasumbua. Hizi content za Wasomali hizi za hapa za slow mo slow mo, unaona pia na ndenga hivi. Jamaa kindenga kimewekwa kwa gunia.
Si lazima wafunike, ni kama lazima wafunike.
Kenya ukiweza fanya kitu kama hiyo manzesi unaweza kujua haraka sana.
Unaweza pata hapo ni Kenya.
Hapo si Kenya sidhani.
Utajua aje?
Ah, sidhani.
Kwani nikienda nifanyie hiyo kitu huko Kalama kwa
Watakurau.
Hapana.
kichaka na
Watakurau.
Watakurau, utakujiwa.
niandike Malawi, niandike Malawi TikTokers.
Utakujiwa.
Ai, tunakujua tutakuseti. Mimi nikuje na dhao mbili.
Kwa majina ni yani.
Ah, nakupeana.
Wala utajua aje? Lakini kusema kweli Jeffrey, kusema tu
Ai, mimi nakupeana.
Au utadresiwa.
kweli, sasa sikata sawa nitatrace, lakini nakuuliza niingie tuseme nimepost kama TikTok, tuseme zinakuanga TikTok imeprohibit vitu kama hizo, niko labda, lakini tuseme nimefunika hivyo na alafu hapo manze nimejifunika hivi na niseme manze kama Djibouti TikTokers, Djibouti TikTokers, na niko kumshadha Kalama
Kamerun ama Malawi ama kitu kaa hiyo. Watakutrace.
Mimi nakupeana.
kwa mlima.
Watakutafuta.
Na utajua aje mimi ni Mkenya? Hiyo ndio swali yangu, utajua aje wataniwahi?
Mnasemanga polisi hawako kazi until waanze kukutafuta. Utajua wako kazi.
TikTok unataka kusema inaweza niseti sema nimepostia Kenya na labda hiyo ndio video pekee niko nayo.
Walai watakupeana, watakupeana. Si uliona Tanzania venye kulikuwa after hizo
Achana huko huko, unajua ni kwa mamwere. Kama huko jaba ni illegal.
bwana huko.
Hiyo ni kitu inakuwa imenishangaza sana kwa vitu zote.
Sasa aje sasa? Ni nini wanakwanga wamekaziwa gati?
Wewe jua jaba labda utemee taxi hapo kwa boda.
But I think wanavuta bangi.
Lakini si ati si hata Kenya tunavuta, lakini ni
Kwa wingi sana, kwa wingi.
Ah, like ni si illegal.
Wao wana abuse sana.
Si illegal, kuna part si illegal nadhani.
wala nikaa nishasikia pia kitu kama hiyo.
Nikawa wanapanda kitu kaa hiyo.
Nishasikia kitu kama hiyo pia mimi.
Juu pale kama basi jaba iko illegal huko, definitely pale wanapanda cannabis sativa.
Mm. Cannabis sativa. Kuna kijana pale Kathos alikuwa anakimbia mbio sana, alikuwa anaitwa Cannabis sativa.
Namkumbuka.
Ulikuwa unasikia? Sativa, sativa. Nao jamaa alikuwa na njwanga.
Alikuwa anakufua.
Wewe! Haki yanga. Au ndio nilionea njwanga ya kimataifa mara ya kwanza bwana.
Jamaa alikuwa anaenda pale Uraino anachomoa. Unaona venye uko Raima umedunga short.
Bonge la umenipa bonge la surprise ndio.
Umedunga. Unaona venye uko unaenda Raima umedunga ka short, unakachapia hapo kando.
Eh, unakumbuka hiyo bako?
Unatoa msolombo, unanyora. Jamaa yeye njwanga alikuwa anafungua kazip tu na anaekelea njwanga hivi.
Unanyora eh.
Njwanga ilikuwa big design hizi jinyorea. Iko huko. Na class 6 hiyo masaa. Imagine. Imagine.
Mimi unajua niliuliza swali la Mungu nijibu.
Sasa kuchoma ni yako ametai.
Na ni mpaka mtanijibu.
Hebu tuambie.
Ni responsibility ya mzazi kukulea mpaka make sure umetokea ndio sasa uanze ku give back, ama ni responsibility ya mzazi kukulea wewe utokee, yeye ajipange? Yeye anafaa kuwa alishajipanga kitambo.
Siku zote mi naona mzazi lazima ajipange kiyeye kwanza ndio mi nijipangange alafu tujue tutafanya aje.
Wewe unaonaje technical?
Si
Ai, ukishafika 18 acha mambo ya mzazi. Akikupanga ni sawa, asipokupanga achana naye.
na wewe kumpanga.
Ai, yes, yako over 18 pia ajipange.
Si ndio naambia different mi pale kwa ache nijipange mimi nitadili naye.
Kila mtu akifika 18 ajipange.
Akikuleta kwa hii dunia anafaa kuwa alikuwa amejipanga vizuri sana.
Eh.
Anafaa kuwa ameweka mtaratara yake vizuri, anajua hii ni hapa, hii nitapatia huyu, hii nitafanya hivi.
Ukifika pale 18 mimi nasema tuseme nimewahi rada.
Mm.
The man asianze kunipeleka mbio na manze sina dispenser na sina washing machine.
Mm.
Ngoja ninunue washing machine ndio hata kwa dis manze wanitoe. Wasiseme sina washing machine. Alafu sasa kutoka hapo naweza mchukulia hata chupa mbili za Tusker kwanza.
Vile inafaa, vile inafaa.
Alafu aache niende nikanunue kabima alafu nikam tena. Nimlie sasa kwa crate.
So sio responsibility ya mzazi akulee tena uanze ku give back to the
Lakini unajua acha nikwambie tu kusema tu ile ukweli, pia inategemea na situation.
exactly. Sasa umeweka vizuri, umeweka hata ni design ninge explain.
Sema tu kweli yenyewe unaona pale mtaani unapata yenyewe kumenakaa mbaya na yenyewe unakaa smart.
Eh, Itabidi mmekaza bana, itabidi mmekaza.
Itabidi pia yenyewe umeshughulikia ule mkuu. Itabidi pia umeweka kitu hapo hata kama ni over 18.
Eh,
Itabidi yenyewe umeweka kitu. Lakini kama the man pale si hayuko pabaya, itabidi yeye amejikaza.
kaza kitu. Exactly. Itabidi pia yeye ameongeza bidii kidogo bwana.
Itabidi ameongeza bidii tupatanie mahali sasa walai.
Eh, si ndio? Sasa umeweka
Juu kama yenyewe huwezi yenyewe acha mzinga adozi njana yenyewe uko ganji unaona?
haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yenyewe unaona pale unaweza pata labda ni kitu manze ilienda mbaya hapo katikati.
Lakini ni watu wengi sana hapa mtandao naonanga wanaishi big life, lakini pale manyumbani mtu yangu
Either unapata huyu jamaa ni mtiaji ama unapata pia kuna backstory. Unajua pia huwezi wapiga kiboko bure.
akukosangi backstories. Ama unapata mtu nikaa ni mdem.
Unapata labda anasema sijui budake alimfanyiaga nini, madhake sijui alimfanyia nini na yeye akaja.
Eh.
Lakini mimi sidhani mimi naweza weka lawama kama hiyo. Ati sijui naanza kusema sijui budangu alifanyaga akafanya akaenda.
Usikia hadi mimi unawekeaje mzazi lawama? Eh, hiyo nayo haifai.
Sidhani kuna kitu anaweza fanya mpaka manzi. Okay, siwezi acha nisiseme lakini sidhani kuna kitu anaweza fanya mpaka manzi ilete hiyo hate. Hiyo hate bana, hiyo hate. Unasikia story ya mtu unasikia yenyewe hate ni hate.
Usikii mzazi. Eh, hii nayo hiyo ni
Lazima mama wa kambo, nyanya wa kambo si nyanya. Oh. Unajua akiwa wa kambo, malizia ndengu nikiwa class 2.
nilipata umenimalizia.
Yeah. Wow. Kama si wa kambo, acha kuweka hiyo hate.
Eh, wacha kuweka hiyo hate.
Juu nao ule wa kambo nao wenyewe kiboko nao atakuchapa. Kiboko. Mama wa kambo.
Lakini kama mzazi ni wako bwana, kama una your best friend should be your parents.
Lakini hapo wakambo, okay, si wote, siwezi sema ni wote, lakini wewe jua wakambo akianza kuhate na unapata wewe ni mjunior mjunior pale ujiweziwezi, tuseme hujafika hiyo 18, jamaa utalala.
Your first best friend, Wakamba na wewe Wakamba na kichapo nao wabahatishangi.
Alafu unapata labda ule wewe ulikuwa na mzing akaamua na marika tena. Upate ule madam ndiro chafu. Na ule mzing amemtii, utaumia.
Lakini mimi kitu maisha imenifunza kufika.
Sidhani mzing anaweza kutetea na ashakuwa simp. Ah, jamaa utaumia.
Utalia? Ah,
Mokoro tuseme ako na youth man alafu tuseme Mokoro amarike tena. Na feel Mokoro anaweza kutetea aseme bana, huyu ni mtoto wangu hata nini ama nini, mtoi wangu usifike hapo.
Unajua mbele ya mkoro wako hata ukuwe ni eh.
Lakini mzing, ai mzing wala anaweza kutoka. Kama sababu unaona aje?
Unajua mkoro hata mkoro uambiwe mkoro wako ambiwe wewe ni mwizi. Mama yako anasemanga hapana bwana, siku za mwizi mimi.
Enyewe walai.
Hakuna siku mzazi atakubali ati mtoto wangu ni dingo. Hakuna siku itakuja fika hapo.
Walai walai walai.
Kwa hivyo tusifike hapo unapata ati unachukia mzazi, unapatia mzazi. Na ni hii generation yetu iko na hiyo upuuzi sana. Yaani umechukulia serious kukosana na mzazi. Umeiweka kwa roho, umeiweka pale into the deepest part of your heart. Unajua wewe ndio unaumia.
Lakini kuna lawama zingine ni mchezo, lawama zingine ni mchezo.
Unajua wewe ndio unaumia. Tusiekeane lawama na wazazi. Tusifike hapo bwana.
Alafu una saizi unapata mzingo walai, kusema tu kweli, ukiangalia amekufanyia vitu mingi sana.
Amejikaza kisabuni.
Vibaya sana amekushughulikia akakushughulikia akakushughulikia, alafu wewe unakuja kujiona ati wewe ni mnoma sana.
Bana. Wewe ndio umeanza kumea pembe.
Ati unamea pembe. Hiyo ni mchezo bwana.
Wewe utadioniwa.
Lakini pale budangu alikuwa ananiambia tangu aache kuchunga ng'ombe, alianza kuchunga vijana. So ile saa ile masaa nimeanza kujiona mjanja sana. Ile masaa nimeanza kujiona mjanja ati nataka kumuosha chwani.
Unakumbuka ukiwa mdogo unaibamia unaona mia hizi bwana.
Ati nataka kumuosha 50 bob. Anashangaa manze nimeanza gani hizi.
Anaona ni kama sasa umeanza kujua hizi street sana.
Lakini sasa acha nikwambie kitu mbaya inakuwaga ni mzazi kutaka kujiona mjanja.
Hiyo ndio inakuanga shida.
Sidhani mzazi anaweza kuwa mjanja kuliko mtoi wake as long as mtoi tuseme ameanza kufika hapo teenager. Hata wewe Difre wewe jua.
Lakini hakuna wazazi wetu ni wajanja kutuliko.
Ah, uongo.
Uongo. Difre uongo.
Lakini acha niwapee quote moja, ukihurumia mzazi utateseka.
Difre uongo. Si story na kuhurumia mzazi. Mimi sidhani walai. Unaona ukishafika teenager pale umeanza kufika tuseme ka 13, 14, 15.
Tuhurumie. 14 hiyo tu hiyo hiyo.
The more una grow, ati sasa unakuja mpaka uanze kufika ati uni. Wewe jua mimi naona sidhani kuna mzazi anaweza kuwa mjanja kuliko. Alafu angalia generation ya saa hii.
Sasa wazazi sasa si wenye tunangoja kwa wazazi sasa.
Ah, lazima
Unataka
Bado wewe jua,
tutakuwa.
kuniambia watoto wetu watakuwa wajanja kutuliko?
Sami kwanza najua anakuanga amejichocha sana lakini Sami ni mtu mmoja naona anaweza pika mpaka
Wewe unataka kuishi.
Mi kitu moja najua mi siwezi tii.
ashangae.
Mtoto wangu ndo atatii.
Usikii najua Sami utatii na utakuwa hapa. We will be there. We will be there.
Sami ati Sami umesemaje mtoto wako ndio atatii, si wewe utatii?
Eh, mi ni mjanja. Hiyo nao najua.
Hakuna ujanja uko nayo, acha nikwambie.
Hiyo nao najua.
Usikii lakini si okay, some part si ni wajanja kuliko wazazi wetu.
Ile ukweli ama uongo, madhako lazima anakuambia hizo vitu unafanya amefanya.
Ya ile ukweli. Lakini si we eh
Wewe unadhani ako na podcast? Ako nayo. Ako nayo. Usikii vitu tunafanya saa hii hakuna vitu kitu amefanya.
ana ala hiyo yana.
Vitu mingi 99% ya vitu tunafanya saa hii hakuna kitu amefanya.
Shida ni unajua pale, lakini unajua mahali wanakuja kutugongea ni wapi?
Juu angalia generation, unajua hizo
Pale kwa kimaisha.
Acha na mambo ya kimaisha. Mimi wewe jua hizo hiyo ni ukweli.
Kimaisha atakwambia mimi nimeona maisha mbele yako, nimekuwa mbele yako, hapo ndio atakuwa anakukanyagia, hapo ndio atakuwa anasema sasa hizi vitu zote unafanya nilifanya.
Lakini acha nikwambie. Acha nikwambie mimi na feel si tumeface maisha videadly kuliko.
Maisha.
Ama wewe unaona aje Sami?
Ah, mi nimekula maisha mbaya.
Mimi na feel tumeface maisha deadly kuliko wazazi. Unajua kwa nini?
Mm.
Ile time yao budangu ako Kalama. Kalama anataka nini Kalama? Si unakaa tu Kalama utakula ng'adhe juu.
Eh.
Ni normality. Wewe umekuja manze uko juu ni msee. Manze unakaa hivi unashangaa utadishi. Unajua pale Mshadha ile ng'adhe iko daily.
Hapo hapo.
Mimi sidhani pale Mshadha utakosa ile
Hapo hapo hapo
Guarantee.
githeri.
githeri ni kila siku.
Unajua hata hapo manze kupata githeri si rahisi hivyo kama umesota umesota.
Mm.
Na nakwambia kweke hiyo kioo.
Mm. Ni mbaya.
Labda unitrace tu ama ni trace Sami manze naambia Sami bana leo ni hapa kwako.
Ni mbaya.
Mimi na feel huku maisha sahi kulingana na mali tuko na feel maisha ni ngori kuliko venye maisha ilikuwa kitambo.
Eh, bwana. Kuliko hizo time ya wazazi wetu.
Juu kitambo ikawa ulikuwa unasikia ati nduthi ni shilingi 6. Na inakuja ikiwa imejaa mafuta.
Sumu ni kila shughuli. Eh, manze. Manze sasa hiyo imerudikiwa full tank.
Na helmet.
Na kanini.
Aka reflect hapo nako juu hakuko na taa usiku. La sijui nini inafaa reflect. Lakini una get hiyo point, wewe unaona aje Sami? Mimi na feel sahi hata ukiangalia economic wise na feel sahi manze tuko ni maisha ni hard jo.
But kumekuwa kugumu kutoka kitambo.
Ai, hapana.
Ai.
Separation hazijaanza juzi.
Ah, wewe.
Au ni kweli hazijaanza juzi.
Hazijaanza juzi of course.
Lakini hata hiyo pressure haikuwa. Wewe unadhani wakiwa pale Moshadha walikuwa ati wanataka kushika ati siku moja wanataka wakiwe na gari. Na unapata manze kaunti mzima hiyo province mzima watu wawili ndio wako na gari.
Na nini
Eh,
Hata wewe unajiona siwezi kuwa mnoma kama huyu.
goalpost tu ndo imesonga. Game ni ile ile.
game 90.
Post sasa na si kiwanja basi ni kubwa, si tunachoka. Kama post imesonga mahali imeenda, si tunacheza ground bigi. Wao walicheza post ndogo.
Eh, bwana, hii time yetu bwana, maisha inakaa kama inakuwa bwana.
Sijui kama una get point yangu, unaona aje Sami?
But naona pia nao walikula shida. Hata ukiangalia design poverty inaendelea kupunguzika.
Si maisha ilikuwa hivyo. Ni kama
Ni si tuko tu sawa.
ni
Tuko na shida zetu lakini hazi same na zao.
una get wewe get point yangu. Acha nikupee example nyingine.
Na get point yako.
Unatoka pale Carlos na Difference, Difference alikuwa Vitale.
Mm. Yeah.
Unapata sisi tunakula githeri, wao wanakula mthokoi. Unaona?
Mm.
Like si tunateseka, si ndio?
Yeah.
Lakini si ati sisi tunakula githeri ama jamaa anakula masosi. Hiyo time. Una get? Like sisi wote tunakula, kitu tunakula ni mbaya tu lakini unapata difference imeachana ni kidogo ati unapata ati hao wanakula ngwetes hiyo time sisi tunakula.
Yeah, kitu si ati iko eh. Yeah. Mayai.
Oh, lazima kuna chuo ilikuwa inafanya hivyo lakini juu hiyo time una get Una get hivyo ndio kuko, like hivyo ndio kuko. Hivyo ndio kuko hiyo time.
Ni nini Sam? Bedha mlikuwa mnakula mayai nyinyi?
Tulikuwa tumepewa mtaa. Tulikuwa tumepewa ruhusa na nani ya kula mayai.
Hadi fruits hamkuwa mnakulanga?
Tulikuwa tunakula mandizi.
Kwani school fees yetu ilikuwa juu kuliko yenu?
Usiku tulikuwa tunakula mandizi, lakini ni kama mara tatu kwa tamu.
Mimi nakumbuka nilikuwa nakulanga fruits karibu mara mbili kwa wiki.
Sema Mungu.
Walai, machungwa, mandizi,
Ah, yetu haikufika hapo.
Nyinyi mlikuwa mnakula shida.
maembe.
Hii ilikuwa group of schools kwa sababu hadi walikuwa wanavaa yellow. Wewe hadi wale ushaona uniform ya yellow?
Hakuna.
Ai.
Dunia
Wale ndo nilivitale HG.
Madhe yuko Ukambani lazima wavae yellow.
sijaiona ingine basi wewe jua.
Hiyo ni shule kubwa.
Saa yellow ni shati ama ni sweta?
Hiyo ni shule kubwa.
Kachobo na tuskirt.
Hiyo ni shule kubwa.
Yellow.
Short ya yellow.
Wewe jua.
Yellow, yellow, yellow.
Eh.
Yellow kama ile pikiti ya mbate.
Kama ile hii glass niko hapo.
Bas.
Pana haikuanga yellow.
Yellow ni like yellow imeshika shika vizuri. Lakini ni yellow.
Sika yellow.
Point ni yellow.
Hii brand hawajatulipa, acha nikunywe maji hivi.
Point ni yellow. Usijui kama unanipata.
Kiburi for me.
Alafu ka windbreaker. Nani aliita hiyo kitu windbreaker?
Ilikuwa ina break sasa nini hapo?
Nani aliita hiyo kitu windbreaker?
Hiyo kitu haijanisaidia.
Mimi nilikuwa najua inaitwa cardigan.
Cardigan si ni sweta.
Si wewe jua kwanza si tuleta tukua pale.
Ni sweta?
Okay.
Cardigan haikuwa zote.
Cardigan ni sweater. Hiyo hata kana kizungu ni ilikuwa inaitagwa half sweater.
Hii ni ati
Hiyo ndio tulikuwa inaita windbreaker. Si ilikuwa inaitwa half sweater.
mlipigwa admission moja wazimu hapa hivi.
Ai, ni hapo ama ni hapa ama ni hapa.
Zenye zilikuwa zinaandikwa hapa.
Ni kama ni hapa hivi. Kwa hii, si unajua kama si usitokwe.
Hiyo kitu ilikuwa inasaidianga nini?
Juu na utatokwa, hata wewe unajua kutokwa pale na utatokwa kusema tu kweli.
Hii ilikuwa sheria, ile ilikuwa ibada.
Ai, mimi kwa nadhani kwanza mimi nilikuwa
Mimi kwanza pale walikuwa nafikia ile siku ya kuangalia zile nguo za mzazi anakuja kukuona nazo wanachoka.
ai, lakini hiyo mimi nilikuwa naonaga ikiwa ufala sana wallahi.
Ati inspection ya nini?
Hiyo ilikuwa ufala manze, unaniambia aje ati nibebe mpaka ngoza nitadunga kesho daro ati uangalie kama ni safi.
Bwana, bwana, lakini na ulikuwa unakaa mbaya unapata umegeuziwa pale kwa box bwana.
Hadi ngoza.
Unapata mtu visiting mamake ndio ule manzi anauma
Mimi kwanza manze nilikuwa pale Raima na sikuwaga nafunga box na nilikuwa najishangaa sana na tulikuwa watu kama watatu shule mzima. Wenye hatufungi box na kifuli. Lakini sasa mimi ungenibia nini? Labda uchukue kunguni ziko hapo ndani. Sikuwa na kitu ya maana walai.
Mlikuwa mnadishiwa na makunguni.
Nilikuwa survivor. Eh?
Mlikuwa na makunguni huko.
Ai, ungedhani tunazilea.
Ah, story for another day. Wewe.
Ungedhani ni project ya
Umeona ule
Wewe.
mscience. Jamaa hai.
We. Unajua nakwambia tulikuwa tunatolewa class zimeanza saa 2 hivi.
Unaona
Mnasikia Mombasa Dom.
mtoe mattress nje.
Sasa mtu wa mattress nje.
Kulikuwa fumigation ikifanywa ile shule.
Wewe.
Ungejua kuna kitu inaendelea hii shule.
Wewe. Grau unaona tu hivi.
Unaona venye manze tunafanyagwa census pale manze tunahesabiwa kila mtu Kenya mzima.
Wewe jua.
Wange take your time wakuja hesabu kunguni ziko ile shule. Juu mimi nakwambia unaona venye unasikia Elon ako na hiyo ganji.
Vibaya sana.
Hizo kunguni tungegawia shule zote Kenya na bado tubaki na trillion. Hai, ile mtaa ilikuwa na kunguni. Hai!
Si mimi nakumbuka ulikuwa unafunga shule unaambiwa weka bag huko.
Mimi kwanza
Isikuje karibu na huko.
ile nilikuwa naachia kwa gate kila kitu, nilikuwa naingia kwa gate nilikuwa Kenoi.
wala.
Mungu moja.
Zinasoki.
Nikiingia kwa gate nilikuwa napewa katawel. Naacha kila kitu nje kabisa.
Nguo zinasokiwa hadi kwa maji imewekwa oil ndio.
Ai, ni uongo.
Unaona venye samaki unasikianga oil ikispill kwa maji, samaki zinakosa hewa, hizo samaki zina dead, si ndio? Sasa pale ulikuwa unaambiwa wewe wewe, tole hizo nguo huko, weka hizo nguo, wacha bag huko mbali kwa gate.
Hiyo ni mpya hiyo, sijasikia hiyo.
Alafu nguo zako zinawekwa kwa hiyo ambayo iko na omo, alafu zinamwagwa oil hapo ndio sasa hizo upate hazipumui.
Lakini pale ulikuwa unaumwa na kunguni mjamaa mgongo inakaa ya chui.
Wewe
Imejaa tu black spots bwana. Kama wewe ni mweupe, unatokea hivyo ukikaa chui bwana.
mimi nakwambia ulikuwa unaamka kwa hizo vitanda usiku upumzike.
I mean nililala for term. Nililala for class 4 term 1 nikazoea.
Wewe
Nilikuwa nalala unono. Na bado usisahau naumwa na kunguni.
ulikuwa unalala juu ama chini?
Lakini si
Kitanda yako
nikianza anza nilikuwa nalala chini, lakini unajua kwa saa form ilikuwa kulala juu.
juu hadi mimi nilikuwa najua ilikuwa best.
Kulala juu ndio, lakini tukiingia pale high school kama unalala juu ni mwere.
Ai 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 ai, ai, kama ulikuwa una dozi.
Mbona ilichange hivyo? Raima wewe jua kama unalala juu ni bazenga.
Wewe ndio bazenga. Juu. Juu wewe ndio kusema.
Lakini kuna jamaa pale alikuwa
Ama ilikuwaje kwa hebu mtu atuambie experience yote alikuwa nayo kwa.
ndio kusema pale ile chuo yetu hadi mimi nilikuwa nimemtii. Lakini sasa alikuwa ananyoraga kwa kitanda.
Ah, ya.
Sasa alikuwa sasa alalalaga ndethe. Sasa nao angelala juu juu, manzee ananyoraga kwa kitanda juu, manzee ataumiza mwenye alala pale chini. Sasa tunaona akilala pale kwa kona pale chini kwa kona, ndio unajua alikuwa bazenga, alikuwa analala kwa kona kabisa, kwa kona ya dom hapo chini. Sasa ndio unajua pia mimi nilikuwa mdeadly, nilikuwa nalala bed next hapo juu. Sasa kulikuwa na ule mdeadly mwenye analala hapo juu yake. Nakwambia alikuwa anamkaga hivi. Jamaa alikuwa analala ndethe. Akichapa tu hivi nini, alikuwa na njoma nyingine, alafu unajua kawaida lazima mke mbao. Sasa njoma yake ndio ilikuwa mpiganga kona, ilikuwa inakaa hivi nduano. Anaamka jamaa kitu. Alafu wako wanaogopa bwana, kishajichapa hivi, lakini unajua tulikuwa tunaoga kwa hall sasa.
Eh, bwana.
Hakuna kitu ya kuogopa. Alikuwa anachapa hivi, unaona hiyo njoma manze imepiga hivi kona.
Hadi nyinyi bafu zenyu zilikuwa kama hall.
Ai, si ndio sheria pale siku zote.
Eh, hiyo na jela. We ile ilikuwa jela.
Ile nao pale unaoga
Ah, ile ilikuwa jela, ile ilikuwa jela, ile nao si ati nini.
pale ilikuwa hall.
Eh, we!
Pale ilikuwa hall bwana.
Ilikuwa mbaya.
Pale nione tu njwanga vizuri. Pale hakukuwa tunajifanya tunaoga na ngodha. Lazima uchomoe yote. Lazima uchomoe yote.
Usikii, lakini kuna watu walikuwa wanaoga na ngodha.
Lakini sasa unajua sasa nikiambia jamaa nimeona njwanga mingi kumliko anaweza anza kuona nikaa nimekuwa bati boy.
Ilikuwa kwa ujinga moja kubwa sana. Makeba.
Juu wala unacheza hiyo shule, hiyo shule kila mtu anaogea base moja.
Eh, tulikuwa tunaogea base moja kila mtu.
Na unapata vijana pale ni vijana kama au vijana utapata kama boys solo tulikuwa kama so tatu, so nne.
Na kuna kitu mtaambiana hapo, ni muoge.
Na nikiingia leo nitapatana na huyu, kesho nipatane na ule. Nimesomea ile shule kutoka class 4 mpaka class 8. Hiyo ni miaka 5. Njwanga za class 8 zikitoka tunaletewa mpya. Wewe unataka kuniambia sijaona njwanga 10,000?
Na ni kweli mtu ameanza boarding class 4 hizi miss mtu.
Juzi bana kuna jamaa ananyora alafu ananiangalia njwanga bana. Karibu nimuulize unataka nikuchunie uende nayo.
Ulikuwa nyora wapi hapo?
Si chuo tu, nilikuwa chuo la nyora pale itwaje? Pale CLB. Bana shanga jamaa anafanya hivi. Nilimwangalia hivi pia na yeye akatii. Nilifika macho bwana shanga ni nini unajaribu jamaa cha mchezo.
Ni mbaya.
Ni bulanda mujasti.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni bulanda.
Hizo ni tabia gani hizo lakini hizo?
Lakini hiyo time si hatukuwa tuna mind. Huko unaona ni kama ni big deal. Huko unaona ni kama ni big deal.
Tulikuwa watoi bado. Sasa ndio tumeanza kureason hivyo.
Juu bado wewe jua ni tulikuwa tunaenda pale tulikuwa tunaenda form fulani ya maskau pale, sijui ilikuwa inaitwa camp, tunakaba kama wiki mzima.
Si mlikuwa mnakuja chuo yetu?
Si ndio? Kwanza kitu ilikuwa inanifurahisha ndio funky ilikuwa inaenda Kathos.
Hapo grao. Ah, ilikuwa inanifurahisha sana.
Tunaenda chuo yao na bado tunaoga kwa hizo bafu zao, unaongeza zile njwanga nimeona.
Hakuna kitu kilikuwa inanibamba kama campfire. Ilikuwa inaitwa campfire.
Ai, lakini hiyo kitu ilikuwa inanibamba. Wewe jua kuna siku tumeproceed karibu Vitale mnamo mlikuwa mnaenda sana.
Mbaya sana.
Mlikuwa mnaudhi.
Deadly sana.
Kuna siku manzee mademu wenyu ndio walitutoa kwa ngima man. Unajua hivyo? Wow, kuna siku mademu wenyu juu ilikuwa lazima kukuwe na timu moja ya mademu.
Tulikuwa on.
Nyinyi mko
Eh.
Kwani kuna competition ya
number 1, sisi tuko number 2. Eh!
Eh, si ndio?
kufanya
Ya kwenda camp tu manzee, mkaro safi, kuandaa, kufanya vitu tu mingi za maskau tu.
Surviving scout. Unajua once a scout always a scout. Kuna hizo sijui kulikuwa na hizo notes. Sasa mnakuja mnaangalia.
Ai, mimi nilikuwa nazitinga.
Unajua mimi naweza hadi mimi vibaya sana.
Alafu sasa tulikuwa na kijana wa kutuandalia sembe, alikuwa pale Kathiani.
Wewe.
Hai jamaa alikuwa ameunga mpaka kichwa. Kianga. We, na hapo class.
Alafu unajua pale ni ile competition macho mmekaa mingi macho kibao scout mnataka kuonyesha na ni kuproceed.
Eh. Hiyo ni kuproceed sami lazima like
Kina nani wako na skills kali za scout? Nani wako na skills deadly deadly?
hiyo kitu ilikuja hivi nikafurahia. Kwanza ilikujanga nikiwa kama class 6 nikidhani.
Hadi mimi nilikuwa na mabeka.
Sasa ai, si ulikuwa kila mtu lazima aende 2 hours.
Ushaichunga? Eh, kila mtu ilikuwa wiki mzima hiyo kitu ama ilikuwa period ya siku ngapi?
Sasa kama more than 3. So tuseme almost wiki.
More than almost kawiki, tukienda sana kawiki.
Eh. We jua mimi nilikuwa mngori design, mimi ndio nilikuwa nachunga wa kwanza, ndio nilale continuous, msiniamshe hapo katikati.
Na mimi
Na ujue sasa usiku Sami watapiga lapo kuja uone kama kuna mtu anachunga kwa kampi yenu. Kama hakuna mtu anachunga, hiyo ni max imetoka.
usikie pia mimi lakini
Na kama amelala, hiyo ni max imetoka. Vitu mnakalia kama hii kiti ni lazima nyinyi mmejiundia, male mnapikia ni nyinyi mmejiundia.
nyinyi ndio mmejiundia. Unaona venye
Unaget mko na kuni. Yaani tulikuwa lazima mkuje na kuni zenu, nini mawe pale mnapanga
usikie pia mimi
hiyo skill na kusaidia kwa maisha kwa sofa.
masufuria ni zenu. Hakuna kitu mimi yote ya shule inanisaidia acha reading and writing na interactive skills juu manze hapo at least unapata tudem.
na nini tosha.
Lakini hata interactive skills kweli tunafunza shule?
Walikuwa tuandika noisemakers na tulikuwa tunaongea.
Ai, kama kuna kitu imefanya nikakula viboko ndio hiyo. Na nikujifanya kijana wa mtaani na niko Kathos.
Eh, juu pale nao walai watu walikuwa mshahara bwana. Sasa ukikuwa mjanja mjanja pale wewe ndio unampea rada.
Hayo hapa watu wanaandika
Nilikuwa kwanza kulikuwa na kadogo kalikuwa kanaitwa du so mm. Sasa Kwanza hako nakumbuka kalinitekeaga.
Do so, ya conscience. Wewe.
Ako ngoma kalifanyanga dem pale after tumaliza class 8 aanze kuniambia venye alikuwa amenipenda.
Ni hatari.
Hai, na mimi sasa bado by the way masaa bado mimi ni kijana navunga najifanya mtaani. Namwambia hai hapana. Hai.
Si pale primary tulikuwa tunakalishwa na wasichana tunahepa. Tunasema hatutaki bwana.
Walai, walai. Hadi unaogopa dem walai.
Unaogopa demu walai. Ndio huyu umekalishwa na yule deskmate wako lakini hutaki.
Madem.
Umeingizia vibaya sana.
Unajua hiyo time mademu walikuwa na zile vitu za ati ndio wanaanza kunyesha, sasa lazima waende wapelekwe na rada nini nini. Sasa kuna siku mademu pale manzee wameenda pale wapelekwe na hizo rada zao, alafu waonyeshe tu hizo vitu za kunyesha makudunga hizo manini.
Nini kila kitu ma menstruations nini.
Eh. Sasa after hapo manzee wanaingia ma meeting nini nini. Sasa wache kwa ile ma meeting yao manze, sasa waanze kusema manzee watu wako na ma boyfriend nini nini. Wacha nikwambie nikuje niambiwe na dem fulani nimetajanishwa na ule dem mkubwa hiyo shule na sasa niko class 6.
Wewe.
Dem ako class 8.
Ni mbaya.
Dem bazenga.
Ni mbaya.
Mimi sikuwa najua dem amendedi juu mimi kwanza siku huko hata mimi singe wacha nikwambie hata kama wewe yule dem mimi singewahi kuwa nakaribia kwenda kumuongelesha.
Wewe.
Nakwambia niliitwa pale staff room. Ile jasho tu nilikuwa natoa.
Kijesho chembamba.
Nikaulizwa tu unamjua? Nikasema tu no. Usikii waliniamini. Waliona mpaka kijana karibu analia bwana. Wewe jua nilikuwa nalia, juu nilikuwa najua ile kichapo naenda kupokea.
Ulimruka.
Ai,
Akulia.
ai. Kuna jamaa pale kando sijui
Kumbe ulianza,
Ona
alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaruka ile kitu ya kuenda hivi.
Pole vault.
Hata huyo hajui kuruka. Jamaa kuruka niliruka. Hai. Hai. Jamaa juu acha nikwambie ile kichapo ningepokea. Ungeona ule dem.
Ingekuwa mbaya. Yeye
Unajua hiyo time yetu ulikuwa unapata kuna dem pale unapata labda ako class 8 lakini unaona wewe ni kama ni mama kabisa.
mi swali yangu ni nani alikuwa
Si unapata hiyo design. Ako na jegi, haga ni mrefu. Na angalia huyu dem alafu unajiangalia jamaa.
swali yangu ni yeye ndo alikupeana ama ni mabeshto walikupeana?
Si mimi nilipeanwa, ni yeye alipeanwa. Lakini sasa kwa harakati ya kupeanwa lazima waattach.
Oh.
Wewe na nani? Unaget? Sasa mimi ndo nilikuwa na nani?
Wakapata hapo umetajwa.
Niko class 6.
6.
Natoshana kamungu na yako class 8, jamaa matiti, matako.
Wewe.
Lakini sasa nikaambiwa, lakini sasa ni venye lao obvious sasa alishakaa vibaya.
lakini
Sasa ningetajanishwa na mtu wako hivyo. Ai.
ulianza kupenda wasichana wakubwa wakubwa kitambo.
Hey, big mama.
Big mamas.
Nataka mtu anaweza nipigania.
Bwana kilo kama sio 80 kupanda. Kilo kama sio 80.
80 kidogo sana. 80 unajua wewe utapata hata kuna kilo ya 80.
Niko nayo 80 si ati nini.
Tunataka 100 na.
Tunataka 100 plus. Kilo kama sio 100 plus.
Eh, lakini unajua kuna mademu wanono walai wanakaa vizuri.
Huyo unless uko na forklift.
Sana.
Kuna mademu wanono wanakaa vizuri.
Ai, uongo.
Shida ni mwaka,
Ai.
Ukweli.
shida ni mwaka iendi mbio.
Eh, wametuweka nyuma. Lakini walai kuna mademu wanono wanakaa smart walai.
Lakini wanakaa poa. Kuna tupumpum tunakaa poa.
Nile wewe kama kijana usikuwe mnono. Ai, demu walai kuna mademu wanono wanakaa vizuri Samia, acha kukataa.
Sami kuna mademu wamekubebea vizuri sana na ni wanono na kunona.
Si kukubebea, kuna kukubebea na kuna kunona. Mimi nasema kuna mademu wanono wanakaa smart.
Lakini kuna mademu wanono na wamebeba.
Usikuwe mnono, unapata okay, wewe ni mnono, uko na majegi, alafu hapa tumbo inakaa na alafu unapata pale kwa matako inakaa hivi.
Mbotu, inaitwa mbotu.
Inataka hapa pakikaa hivi na matako ikae hivi. Ya, una get like huku kisonga huku nasonga, isikue manzee. Unapata tu mwili inakaa
Sasa
Kale kamgongo huko
mwili.
combination moja.
kamejikunja hivi, hii ndio tunataka.
Unataka mwili inakaa mwili. Usikue manzee miguu zinatishana zangu, lakini kutoka hapa kupanda hivi juu. Eh.
Itabidi umejitengenezea wako ndugu.
Ah, wewe huyo usimtaki. Acha nitake. Ah, kuna mwenye nimetengeneza msmart.
Itabidi Oraimo amekuchangamkia.
Mimi nataka wa Samsung. Ama TLC, TCL, C TLC.
TCL.
TCL wako na mbulu hatari, wakiniletea wakiamua wakae chini wanitafutie waniundie kamsupa wanaweza niundie ka smart. Kama hiyo hali yake hiyo effort kwa mbulu, sidhani wanaweza kosa technical ya kuniundia ingine. Walai, kwani uongo? Ai walai.
Ah, mwaka ndio inakatika bana. We.
Eh, yo we jua, we jua.
Mi naomba tu mwanzo ikiendelea tu kuisha bwana, tu dreams zetu ziendelee ku day by day.
Ni day by day, ni day by day. Wacha mambo ya mwaka. Ni day by day. Leo wewe weka effort, kesho weka effort, kesho kutwa weka effort.
Mwaka inaisha. Kesho zaidi.
Eh, siku zote ni ucheze na nti yako smart.
Jaja anafanya mambo yake.
Eh, jaja mwachie hiyo ingine pale.
Bana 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 bana.
Eh, hakuna cha ati mwaka ndio imeanza.
Ah ah,
Mambo ya mwaka we wacha bwana, wacha kata hiyo simu.
kweli.
Kata hiyo simu bwana.
And focus.
Eh.
And focus.
Ni ile shughuli unaekelea daily ndio kusema.
Ndio kusema.
Eh.
Ganji ndio inabonga.
Wewe amua leo ndio siku yako, acha kuamua ati next year. Next year yote alafu sasa utakuwa unafanya nini hii siku ingine imebaki kabla next year ifike?
Tusilale campaign.
Za wewe form ya kampeni ikitokea hata ikue mazeni ya UDA utaingia.
Lazima.
Sasa utaingia.
Lazima.
Kama kuna pesa.
Pesa lakini ganji, do tu do.
Kwani si ndio maana nimekuuliza. Ndio maana nimekuuliza juu obviously kwani unaenda wapi?
Eh. Ai, kama kuna pesa naingia.
Kama kuna do mimi naingia.
Ndio maana nakwambia walai tunaendelea mbaya man.
Kama kuna pesa.
Tunafaa kuwa manze tumewekwa smart design. Hata kama kuna ganji utaku wewe kama uko against hiyo, wewe utambui juu.
Exactly. Utaki utambui.
Juu kwani different ungekuwa na ganji wewe unaweza ndio form. Ndio wenyewe sasa tutafanya aje walai?
Uliona watu wakipima pesa na ratili wewe. Unasikia ongezea ingine ikuwa kilo 10. Na ni do watu wanaongelelea.
Kai. Wewe ndani ndio ya kilo 10 ndio inatishana aje?
Na ni do watu wanaongelelea
Thao.
Mita ya thao thao imefika kilo 10.
bwana.
Imefika
Ai, hata sidhani kama imefika kilo.
Na ikapi.
inaweza kuja fika kilo.
Eh, si tupime thao ni gramu ngapi?
Unajua ganji ni wewe uko na thao.
Eh.
Hauna thao. Sasa unaona venye tuko pabaya. Hata sasa mimi ukamwambia toa thao cash, hawezi toa. Na hawezi sema ati yeye ni mtu wa manzee mobile banking. Fuck.
Ni mbaya.
Walai ndio manze tutafanya aje kama mayouth man bana.
Ni mbaya. Ni mbaya. Wewe tukaze.
Juu walai acha juu kusema kweli tukiangalia venye mayouth man walikuwa wamechochana manze kuchukua kura.
Ni tukaze tu. Bwana.
Na pale matime ya maandamano, wale mayouth man wale tuamke na tukam na mpango yenye ina make sense.
Yeah, manze.
Tuache mchezo, mimi naona tuko na mchezo sana wa mayouth man.
Tuko tuna strategy moja true. Tuko tuna strategy moja true. Youth for youth, not youth for use bana.
Mayouth man.
Yeah.
Ai mayouth man.
Youth for youth, not youth for use.
Unajua ni mayouth man wangapi wamechukua kura tangu watu waseme wachukue kura?
36.
Na uliona venye mayouth man walitokea kwa maandamano walai.
Wewe jua manze, hizi streets zilikuwa zimejaa.
Sasa tutadua aje walai.
Tutafanya
Juu acha nikwambie juu si hatuna uwezo wengine, uwezo wenye tuko nayo ni hiyo kura.
kura mkononi.
Na hatujachukua walai.
Kura ndo walai kura
Sasa shida unachukua kura upigie nani? Utapigia nani prezo?
Tutavuka hiyo mto tukifika hapo.
Kalonzo.
Lakini mimi nikikumbuka venye nilikuwa wa NASA, NASA, NASA.
NASA, NASA, NASA.
NASA ule.
Wewe.
NASA huyo.
NASA huyo.
NASA huyu. NASA ule. Wengine wakiamka asubuhi pombe.
Lakini kusema kweli since birth sidhani kuna jamaa alikuwa na doba daily za campaign kama huyu jamaa.
Kama haya hakuna TB
Raila Tibim, Ogwambo Tibim.
Dade Jidwari, Kajongi Dwari, Baba Jidwari.
Na ile ya DJ hapana lete mchanganyiko.
DJ, DJ, hapana leta mchanganyiko.
Ah, yule jamaa lakini walai bana.
Ewe, unasema nini wewe? Wewe jamaa ni enigma. Eh?
Watu walisema politics za Kenya zita change sana after ule jamaa ameenda. Wewe unaona kweli change so far hapo mahali tumefika? Date ya leo. Wewe unaona ni kama kuna change kubwa?
Labda
Aya, goja election uone.
Hapo ndio change itatokea.
Eh,
kuchange labda tu ballot
Like
juu sasa tutapigiana nata kwa opposition.
boxes.
sasa kama sasa wanajiita United Opposition hata wana bazenga wao pale mwenye.
Hata wana bazenga manze
Unajua yule jamaa angekuwa kwa United Opposition, oh, ati opposition. Nimekuwa nyang'au. Hiyo ni ukisio lakini. Ule jamaa tuseme angekuwa kwa hiyo United Opposition. Unajua kusema ukweli tu yeye ndio angekuwa kusema. Sijui ni ukweli ama uongo.
Hadi akiwa tu one man bila watu wengine.
ni kweli. Ah, ni angekuwa kusema.
Ah,
Sidhani Kenya.
Si anaingia pale tunampatia vizuri tena vizuri sana.
Sidhani Kenya wataileta opposition kama ule jamaa. Labda mimi niamke niamue niko jamaa na niamue ni risasi. Wanasemanga nini risasi?
imebaki moja tu.
Ah, wanasemanga kifua, risasi isimamishwe na kifua.
Risasi ya nini?
Eh.
Eh.
Labda nikuwe na kifua yenye inasimamisha risasi. Alafu niingie pale niseme United Opposition. Na nikaze, nikaze.
Lakini ule jamaa vitu alifanyiwa mwezi ya mwezi kubali kufanyiwa na wengine.
Unajua sasa hakuna mtu anaweza kuja kucastrate.
Lakini hakuna. Eh bwana. Hizo sasa hakuna.
Ah, hii era sidhani kuna mtu anaweza amua, lakini unajua kufinywa utafinywa.
Ni kweli sasa toto lika street yangu.
Si hata yeye wacha Saitoti tumeenda mbali, si jamaa Joey ni alifanya ile kitu. Ama hujui?
Ai.
Alifanya ile kitu, si ndio Sami?
Ai, si nani, si watu wengine ni wa after ametoka huko.
Wagani?
Nani aitwaje Winnie?
Hakufanya hiyo kitu?
Actually time ya Liza Winnie ni after ametoka huko hivyo ndani.
Sema walai.
Eh, kufinywa alifinywa finywa lakini sidhani
Eh.
Na alikuwa anafinywa hapo.
walikuwa. Eh, lakini
Na mbona wanachaguanga hapo? Si wafinye kichwa?
wanarudi bado akiwa strong.
Ai, yenyewe watu wa kitambo nao. Unaona watu wa kitambo?
Ai, mi hadi nadhani wakinifinya ni siwezi rudi.
Ukifinywa Titanic jeli itaanza kutoa usaha.
Hiyo ni kitu nataka kutreatiwa with nini? With nini?
Ah, with
With care. Hiyo ni kitu delicate. Ukifinya hivi kidogo.
Ile handle with care.
Handle with care. Store in a cool dry place. Ile hata nikaitaki maji.
Nasikia sasa kwa jamaa fulani ameenda kufanyiwa hii surgery inaitwaje? Hii ya kukatwa bolingo ziache connect inaitwa?
Hiyo ni gani?
Inaitwa
Yenye huyu jamaa alifanyiwa presenter fulani hapo.
Eh, hiyo.
Anaitwa Nick Ndeda. Alifanyiwa inaitwa aje? Jina inapotea.
Aka jina yani sisi wote watatu ni illiterates, yani ni bongolala. Yani hata kuna mtu mmoja kati ya sisi watatu walai anaweza kumbuka walai.
Sasa akienda kukatwa,
Ah, hiyo jina ni jina rahisi sana.
Ni walai. Na ndio maana nasema sisi wote ni manyang'au.
Ni jina rahisi sana.
Kai!
Hiyo jina inanitoka lakini najua mwenye alifanyia hiyo kitu.
Walai sisi wote ni manyang'au walai.
Sasa aliingia pale hivyo surgery.
Mm.
Akaambiwa maybe hapo hivyo assistant anakuja.
Mm.
Assistant wa surgeon kukuja, anakuja na maji.
Mm. Mm.
So akaanza kumuosha msokolongo.
Mm.
Alafu sasa ile anaiosha, hadi anaisugua hivi.
Mm.
Na ni ndume. Anasugua, anasugua, anasugua.
Alafu
Kusuguliwa. Sasa baadaye surgeon anakuja.
jamaa kwanza kutoa toa sauti tubaya tubaya.
Surgeon anakuja.
Na ni ninja ndo anafanya hivyo.
Eh, surgeon kukuja, anakuja na assistant wake.
Eh.
Anapata assistant wake, si yule alikuja wa kwanza. Sasa ndio amekuja na assistant.
Kwa hivyo alikuwa na karibu anabakwa. Si ndio? Siku zote mnyonge abakwe. Na mbona Kai, mbona alifanya hivyo walai? Ah, hiyo nao ni mbaya. Mimi naweza jam sana. Hiyo ni kitu siwezi jisamea. Alafu utashangaa ule jamaa utamtoa wapi? Unajua ule jamaa sasa ni ule jamaa utaimuona maisha yako yote.
Eh,
Sasa hiyo ndio kitu mbaya.
Lakini nakupiga.
inaitwa vasectomy.
Ndio hiyo.
Bas, lakini tunaona lazima unge confirm.
Eh, lazima ningeitafuta bwana.
Tunaona tuko pabaya.
Asingekubali tupite bwana, inaitwa vasectomy. Unaweza kubali kufanya hiyo kitu?
Ai, lakini ile ni mbaya walai. Ah ah, mimi lazima nione manze.
Mimi hata mimi lazima hata
Kwanza nilikuwa nasema manze mimi nikapata kajuni anaweza kaita Bob Marley. Naweza taka nione Bob Marley. Unajua budangu wako mrasta sasa angeniita kirasta.
battery operated boyfriend.
Nilisikia. Hiyo ndio Bob, ndio ile wazee wenye watu wanauza.
Eh.
Majembe.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni bulanda, ni bulanda.
Ni mbaya.
Nimesikia siku hizi mailo hawataki warasta bana.
Wewe.
Sasa tutadua aje bana wala.
Ayo, wamama wa kanisa hawaamini warasta wana graduate, hawaamini.
Warasta wataumia.
Mbona hawataki warasta lakini?
Warasta. Ushaona kale ka group kalikuwa pale Facebook kalikuwa kanajiita Warasta Manenos.
Yeah.
Acha ngombe Warasta Maneno zile takataka inakuwaga imeendelea hapo.
Ni upuzi mingi sana.
Unasikia Warasta Maneno zinakuwaga gani Sami? Ati unasikia leo nianikie huyu. Alafu unasikia mwenye anaanikwa ni aje? Ati huyu jamaa alienda na Vapor Max yangu 2011 na hajairudisha tuko 2021. Unasema bwana wewe ni mtu mkubwa, 2011 ulikuwa na Vapor Max. Ni nini unaanza kusema bwana jamaa alibeba Vapor Max yako? Ati akaenda nao kuteka dem.
Vitu zingine usahau tu.
Na sasa za mabibi daddy.
We. Sindikani ma scandals after scandals huko.
Ai, lile hadi Warasta Maneno zikakujaga ikafungwa.
Eh, permanently.
Ai, sijui kuliendanga aje.
For good tu.
Ilifungwa tu.
Jenyewe watu huko hakuna kitu ya maana alikuwa anaongea. Ni kuanikana tu na magossip mingi za upuzi na ifai hivyo.
Ni yeye ni baby daddy, baby mama. Alafu hizi sasa na wale wa Kabasmart.
Kamcheti.
Lakini Kabasmart nao kamesundwa pale.
Wewe vibaya sana.
Kabasmart nao kamesundwa. Watu wamekula Kabasmart bila hadi avocado.
Uliona ule journalist aliyekewa Kabasmart pale Roysa.
Alafu
Kenda pale kwa bukla. Wewe alizimia hapo kwa bukla. Na ni journalist, alizimia hapo hapo.
na alipanwa.
Sijui kama aliponwa lakini definitely lazima aliponwa.
Sasa utapata labda alitokea na katululu. Sasa unaacha jamaa. Unafika unapata Basmart ni expensive kuliko kenye mmebeba. Hiyo si ni bad day in office ama ni at office ama ni bad day at work.
Wewe mna consider bwana, mkibeba hata Basmart mnatuuliza kama kuna avocado kabla nini pilau.
Kuja na Basmart, kuja hata na kastio.
Eh, kuja hata na kastio jo.
Hata kama ni dondo.
Eh.
Ya.
Wewe umetuleta ushaona video za huyo dem. Hi, my name is nani nani, nimewaletea pilau. Wewe Magdalene Peter. Ujaona video za huyo dem?
Mgani huyo?
Nasikia mwingine anamwambia enda upigane na bouncer na make sure amekuchapa.
Eh. Na make sure amekuchapa. Ni mbaya. Nakuonyesha hizo vida.
Walai.
Nakuonyesha.
Ataenda pigana na bouncer na make sure amekuchapa.
Ni hizi video za watu wanaleta zile, unaona ni kaa sasa Pike mchele na nyama, alafu record. Ni aje mimi naitwa Kuwamocho, nimekuja na mchele na nyama.
Mchele na nyama.
Alafu kuna
Ah, mimi nitakuja na jaba.
Sasa nyinyi imenibamba ni wasee wanakuja na pombe. Mzee amekuja na ndoo mzima ya radish.
Hiyo ina make sense. Mi bana, na hiyo siwezi taka hiyo mchezo.
ina make sense hiyo.
Hiyo ni foul play. Juu jamaa utakufia hapo.
Utadedi hapo mzee.
Mchezo wa pombe.
Ni mbaya.
Ah! Ile ni mchezo fulani siwezi kubali kwa sababu jamaa unajua kwanza hiyo ni kumaanisha unazichanganya pale unapiga KC. Lakini kama kuna kitu nisema sitai kunywa.
Unakunywanga
Eh, kwani ukunywangi?
maji?
Na si ndio kwani hiyo unafanya nini unalamba?
Oh, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa hiyo.
Nilisema sitai kunywa. Haya, acha nisitaje lakini wewe usikunywe.
Watu
Ai, lakini wewe kuna ingine ilikuwa inaitwa mashua mia nzee mzinga ni mia.
wewe.
Mzinga mia jamaa, mzinga mia, mzinga mia unapeleka wapi jamaa?
Lakini pale unanunua unaambiwa uandike next of kin namba yake hapo hivyo. Juu unaweza enda anytime.
Walai, walai, walai. Wala ile hata unafaa unakuwa accompanied by a guardian.
Wewe ni kama zile nyumba za pale Mpeketoni.
Eh, ile unafaa kuwa accompanied by a guardian or a parent bwana.
Cost nyumba ni cheap. 3 bedroom unaweza pata na 2500.
Ai.
Na si unaweza bako usiku.
Lakini security ni wewe.
Unajua kuna time la kuko walai kulikuwa na gang zingine hatari sana.
Ziko hadi saa hii, niliona hadi wanapigana mapanga. Ziko hadi saa hii.
Unajua venye kupigana panga.
Hapi usikuja na panga.
Unajua Coast wanakuanga idle sana.
Unajua kupiga mimi na feel okay ni zote ni kuuana sawa, tuanzie hapo.
Wewe niambie tu wewe chukua cha unataka.
Zote ni kuuana, lakini mimi na feel mtu mwenye amekuwa na bunduki na mtu amekupiga panga, mtu amekupiga panga ni more ruthless.
Amekuumiza. Eh.
Ni more ruthless. Juu nadhani kuwa mtu na panga ina take nini?
Unajua Coast watu unajua kwani unadhani nini inaletanga hizi magangs huko Coast zinaanza kupigana na mapanga? Ni kuku idle.
Ai, ni zile mavitu wana abuse mpaka anakaa hivi.
Manze ushaona hizo vitu anainama na kusinzia sijui kwa manze mtu ameinama.
Anainama. Ako jamaa lakini kanaongeanga aje.
Kananifurahishanga vibaya sana.
Inaitwa journalism. Ama hiyo ni nini? Hiyo sasa ni skill ama ni nini?
Wewe unataka ni kama hiyo ni skill.
Ah, hiyo ni nini sasa hiyo unaweza ita nini hiyo?
Hiyo ni talanta.
Hiyo ni talanta. Wala hiyo si skill, hiyo skill si wakufunze.
Wewe unafanya journalism na unaona Luluasa na Jeto kwa Citizen kutoka 20 sijui lini na unang'ang'ania tu journalism.
Ita si huko tutafungua TV mpya.
Gani?
Kamba TV.
Look Up TV.
Eh, ama Limitless Media.
Ama Limitless ni Bulanda, ni Bulanda.
Ni mbaya, ni Bulanda Mujaste. Eh.
Wewe.
Utaenda upewe kazi huko bwana manzee huko manzee huko na wapee zao zao.
Keep soaring, keep soaring, keep soaring, msichoke.
Eh, wala juu sasa utadu nini bana mjamaa?
Kazeni, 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 kazeni.
Usipokaza manzee utakazwa na utakazwa nyuma jamaa na utaanza kulia, utaanza kuachilia shonde mbaya.
Ni mbaya.
Back to back.
Ni mbaya.
Wala
Ni mbaya.
utaolewa, utamarika.
Bana.
Eh,
Watu wasikize kitu.
bana jo bana.
Subscribe, tuko na YouTube. Ushaona hiyo video? Niko YouTube.
Na ile kwa ile yenye ilikuwanga ngori ni ile ya ni kama video na ni ya kitambo, si ndio?
Ni kama drama. Sana. Ni kitu ya kitambo sana.
Ilikuwa ni kama damu kalikuwa kanasema ama
Kaboy wakasa alikuwa wamweki huko.
na alikuwa amefanya nini?
Sijui nini ilikuwa imehappen.
Eh, lakini pia ma eyewitness wanakuanga wangori. Sijui watafanya aje, lakini at least manze ma eyewitness siku hizi wanafaa by the generation venye time inasonga manze tunafaa ma eyewitness wanakuwa more learned.
Yeah, exactly. Kuna upuzi nilisikia iliongelewa mahali.
Juu ule angalia tu ma eyewitness ama pia ma journalism ndo nakwanga ametuenjoy.
Ati tunataka hiyo barabara iwekwe bumps kila sijui kuna kademu kalikuwa kanaongea nini lakini
Na kale ule bado kuna ule madamu wa kifi kifi.
Mboza amenibamba ni
Kuna Mike Bota, Mike what?
Mike Bo.
Mike Bota.
ule wa haizi tema jaba.
Ai walai, oe juu wenyewe usikile ni heshima ndogo Sami.
Wewe. Hiyo ni heshima ndogo.
Sami ile ni heshima ndogo ama ati niteme gati juu ya news.
Hiyo ni heshima ndogo. Ya picha ya ID. Ilikuwa passport ama ilikuwa nini?
Ai. Ai, ilikuwa news tu ati ndio ationgee vizuri.
Cha upuzi.
Ai, siwezi tema gati ndio niongee vizuri. Gati kwanza unasikia story ni za Mogoka na unataka niteme gati.
Huyo jamaa aliwaambia hamtaniambia venye nafaa kuwa nafanya na tusizoeane.
Eh. Eh, na akajam.
Wewe.
Hivyo ndio inafaa.
Salimia wawili, salimia wawili watatu.
Si mimi labda nisalimie ule demu yako wa Busia siku zote. Wewe siwezi muacha.
Difra salimia nani?
Nasalimia mkoro wa mtushi. Na wewe.
Ai, usikie na ile siwezi kubali asikize. Hiyo labda nikupee namba umdungie. Umgotee kama nataka tu kumgotea.
Umeanza kuleta hapa za patanisho, kata hiyo kitu bwana.
Eh, ile.
Ah, ni mbaya, ni mbaya. Wewe.